Msajili wa kampuni anapenda kuutangazia umma kwamba kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 400A cha Sheria ya Kampuni sura 212 amefuta kampuni zilizoorodheshwa hapa chini kuanzia tarehe 27 Februari 2025. Sababu za kufuta kampuni hizo ni kukiuka masharti ya kifungu cha 400A kifungu 400A kifungu kidogo cha kwanza e cha sheria tajwa hapo juu kwa kufanya shughuli za kibiashara nje ya madhumuni yaliyoainishwa katika katiba ya kampuni hizo na miongozo ya uendeshaji wa kampuni wakati wa usajili. Kifungu hiki kikikiukwa, sheria inamtaka msajili kuchukua hatua dhidi ya kuchukua hatua chini ya kifungu hicho cha 400A 1e ambazo ni kuijulisha kampuni kuhusu ukiukwaji na hatua anazokusudia kuzichukua kwa kampuni husika. Sheria inaendelea kueleza kuwa endapo kampuni itashindwa kutoa maelezo au kutoa maelezo yasiyoridhisha, msajili atafuta kampuni husika kwenye rejista ya kampuni. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha 400A 1e, msajili alizijulisha kampuni husika kuhusu kusudio la kuzifuta kupitia notice zilizotolewa kati ya tarehe 2 na tarehe 26 Januari 2025. Kwa kuwa kampuni hizo hazikuwasilishwa maelezo yoyote kama zilivyotakiwa chini ya kifungu hicho, msajili amezifuta rasmi kampuni zifuatazo kwenye rejista ya kampuni kuanzia tarehe 27 Februari 2025. Kampuni ya kwanza ni LBL Mtwara Media Company Limited yenye usajili namba 181289972. Kampuni ya pili ni LBL Morogoro Media Company Limited yenye usajili namba 179770873. Kampuni ya tatu ni LBL Geita Advertising Media Limited yenye usajili namba 180 43 92 42. Kampuni ya nne ni LBL Mbeya Media Limited yenye usajili namba 17 99 78 327. Kampuni ya tano ni LBL Future Vision Advertising Agency Company Limited yenye usajili namba 181 30 22 59. Kampuni ya sita ni LBL Mbezi Advertising Media Company Limited yenye usajili namba 180 58 28 35. Kampuni ya saba ni LBL Ubungo Media Limited yenye usajili namba 180 960 33 3. Kampuni ya nane ni LBL Mabibo Media Company Limited yenye usajili namba 181 11 73 46. Kampuni ya tisa ni LBL Mbagala Media Company Limited yenye usajili namba 181 24 88 74. Kampuni ya 10 ni LBL Gongo la Mboto Media Advertising Company Limited yenye usajili namba 181 51 34 38. Na kampuni ya mwisho ambayo ni namba 11 ni LBL Dar es Salaam Kigamboni Advertising Company Limited yenye usajili namba 180 04 69 92. Msajili anapenda umma ufahamu kwamba hakuna sheria wala taasisi yenye mamlaka ya kutoa vibali wala leseni za kufanya biashara za upatu hapa nchini. Msajili anaendelea na ufuatiliaji wa kampuni nyingine zinazofanya shughuli za kibiashara nje ya katiba zao na kinyume na sheria na taratibu, na ataendelea kuzichukulia hatua stahiki ikiwemo kuzifuta kwenye rejista ya makampuni.
Msajili anapenda kukumbusha umma kuwa biashara ya upatu ni kinyume na sheria za nchi, na hivyo wananchi wanahimizwa kutoa taarifa mara moja kwa mamlaka husika, zikiwemo taasisi za kiserikali na jeshi la polisi, ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya kampuni au watu wanaofanya au kujihusisha na biashara hiyo. Asanteni sana. Kwa mfano kama hawa, kazi walizosajiliwa ukizisoma ni kazi ambazo zipo kisheria, lakini sasa anapoingia mtaani na hao watu unajua wanaanza kufanya hizi biashara kwanza kwa siri. Unaona bango utaona tu limeandikwa pale LBL, unaona eh? LBL tunafanya shughuli hizi na nini, unaona wanatengeneza ka software. Nyie mnaingia ndani mnaanza kukopeshana huko. Sasa sisi mpaka tuje kusikia, Mpaka tuje kusikia, na mara nyingi unakuta hivi visemina vya kukopeshana hivi vinatolewa ndani ya vyumba fulani hivi, wananchi mpo kule, wale mabwana wanachofanya wanawaonyesha tu, hakuruhusu wewe uguse kile cheti cha usajili wa BRELA, unaona. Na wananchi, huu nitoe wito kwamba wewe ukiona shughuli ambazo mtu anafanya shughuli za ukopeshaji, lazima akuonyeshe kibali cha Benki Kuu, lazima akuonyeshe document ambazo ni za BRELA. Wewe mtu amesimama mbele hivi anakuonyesha cheti cha usajili wa BRELA hiki hapa, hataki ukiguse, hataki kukuonyesha. Na wewe kwa unasema kweli kabisa kipo, unaona. Lakini kile cheti, je, kazi anazozifanya ndizo alizosajiliwa hapa BRELA? Wewe niwape mfano mdogo tu hapa, sawa? Kuna kampuni hapa imesajiliwa kwa ajili ya kutoa vipindi vya matangazo, television programming and broadcasting. Sawa? Sisi huyu mtu kama ndani ya BRELA huwezi kumzuia, amekuja kasajili na yuko sawa, lakini kule mtaani anafanya shughuli gani? Kule kuna vyombo, kuna wananchi, kwa sababu ulinzi wa nchi hii sio ya nani tu, sio ya vyombo vya serikali tu, ni pamoja na sisi wenyewe. Nyie mkiona kitu ambacho sio cha kawaida, mtu anatoa mikopo, alafu mind you, hakuna utajiri wa namna hiyo. Yaani wewe mtu anakuambia toa 100,000 ndani ya wiki moja anakupatia nani? Ingekuwa hivyo jamani, benki zingekufa. Hakuna utajiri wa namna hiyo. Lazima sisi wenyewe ujiulize mara ya kwanza kwamba okay, hivi huyu mtu hizi terms zake mbona hazijawahi kutokea? Cha pili, nchi hii ilishapigwa sana huko nyuma, si mnakumbuka? Yanaibuka Desi, akaibuka sijui Kalinda, akaibuka sijui nani, tunapigwa bado. Tukikaa ndani ya muda mfupi, watu tena wanakuwa wamejisahau, wanaenda wanajitumbukiza huko. Hakuna utajiri wa namna hiyo, hakuna shortcut. Wananchi tufanye kazi, hakuna keki ya bure inakudondokea kutoka mbinguni huko. Lazima ufanye kazi, ukifanya kazi ulipwe kwa kufanya kazi, lakini sio.